Tumefika majuu ndugu zanguni. Huyu dada amenicheki, ni mdada yuko Kenya, amenipa story yake. Kiswahili hicho hivyo hivyo kidogo tulikuwa tunaelewana, lakini tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, taratibu kwa utaratibu wepesi na uelewa zaidi wa hali ya juu, lakini tumeelewana. So huyu dada amenipa story yake. Nimeogopa. Guys, nimeogopa. Japo sasa hivi hapa ninachukua video lakini nina ulinzi huko nyuma ya kamera. Jamani. Jamani. Kanipa story yake, anasema alikuwa mjamzito, ujauzito wa mtoto wake wa pili. Alikuwa amefikisha miezi 9 ya kwenda kujifungua. Naelewa? Alivyoenda hospitali, tena ni pale Kenyatta, sijui Kenyatta, sijui Kenyatta, sijui nimeitamka vizuri, mtanisaidia hapo vizuri. Ameenda pale kujifungua, sasa ule uchungu ule mida ya saa 6. Ule uchungu unamuuma hatari. Ule uchungu umepamba moto. Akaambiwa na nesi, si unajua ile usiku wauguzi kidogo wanakuwa wachache. Kwa hiyo akaambiwa na nesi atembee, afanye mazoezi mpaka njia itakapofunguka. Anasema yuko kwenye ngazi anatelemka, maana sasa watu muda huo usiku hawapo, yani sio wengi sana. Hata wao wa kujifungua na wenyewe usiku huo walikuwa hawako wengi kiivo wa kusema. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na zamu yake ya uchungu kama wanawake tunavyoelewa. Alivyoondoka ile usiku anaambiwa kwenda kufanya mazoezi, uchungu na umepamba moto, hana hili wala lile. Akiwa anatembea, anaupoza ule uchungu, anafanya hiyo kufungua njia ili ajifungue. Akawa anahisi ana mtu pembeni. Yaani anafanya naye mazoezi. Anamsapoti kabisa, akitaka kushuka anasikia kabisa sauti inamsemesha jikaze. Lakini haoni mtu. Haoni mtu. Yaani kila anachokifanya, yani anakuwa kama ana mtu pembeni, haoni mtu. Basi imeenda hivyo akajifungua vizuri. Amejifungua vizuri, ile amepelekwa sasa kwenye chumba chake sasa kwenda kulala kwa ajili ya kupumzika. Nadhani wadada tunaelewa, wanawake ambao wamejifungua sio wadada wote. Na wengine wajengia leba. Kafika kule amelala ile saa ngapi ile, maana nakwambia alijifungua mida ya saa 9 usiku. Kwa hiyo amepelekwa kwenda kupumzika sasa. Ile amepumzika hivi, yani kapata tu usingizi kadogo. Sasa tunajua ule muhemko, kupata mtoto. Kapata tu kale ka usingizi kadogo kupitiwa, kapeleka peleka zile ambazo zilizokuwa zinaendelea. Amekuja kushtuka kile kitanda alichokuwa amekaa amelala mwenzake, akaona kivuli kinaamka pale kinaondoka. Yaani ni kama roho, sijui roho, sijui nini. Kile kivuli pale kikaondoka. Kupiga, yani ameona tu kile kivuli, akataka kupiga kelele, kamuona nesi amesimama pembeni. Yaani kasimama pembeni. Huyo nesi na yeye haijulikani ametokea wapi. Yaani anamwangalia vijicho kali. Anakuambia dada, nilijifunika shuka hadi usoni. Kesho yake niliomba kuagwa. Yaani niliomba kuagwa. Kwa sababu hata hivyo hakuwa amechanika. Alijifungua tu kawaida. Akaomba arudi nyumbani mapema na haraka. Guys, mahospitali tunakoenda tuhakikishe tumesali. Hata hospitali pia zinakaa roho chafu. Yanakaa mapepo. Wale ambao wanapata maajali mahospitalini wanafanya nini? Wanafariki, wanafanya, yanabaki yale mapepo yake. Kwa hiyo hospitali na kwenyewe ni sehemu ya kufika umesali na ueni kwa moyo wote yani. Yaani unafika hata kama umeenda umezidiwa, lakini omba kimoyomoyo, Mungu akutangulie katika hayo mazingira. Pia kuna roho chafu. Sijui mnaelewa wapendwa wangu.